Familia ya kijana wa miaka 11 imegumbikwa na majonzi baada ya mwili wa mwanao wa pili aliyetoweka kwa njia isiyoeleweka kupatikana kwenye jumba moja la vyumba vitatu mita chache kutoka kwa wazazi wake. Kulingana na familia, mwili wa mvulana huyo aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya Sathya Sai kando ya barabara Isinya Kiserian uligunduliwa ukiwa na majeraha mengi kichwani.
Alipotea Jumamosi mwendo wa saa 8. Familia tumekuwa tukijaribu kumtafuta, kumwangalia yuko wapi, na tukapiga ripoti kwa Isinya police station, tukapata OCS huko na DCI na chief pia ako na ripoti. So tumekuwa tukitafuta mwili, ndiposa jana asubuhi ndo tukaitwa hapo mahali tunaishi Jamii Bora, kuwa kuna mwili ambao umepatikana ndani ya nyumba. Kwenda kutizama ndo tukamuona ni mtoto wetu ambaye aliuawa kinyama.
Upasuaji uliofanywa kwenye hospitali moja mjini Kitengela umebaini kwamba majeraha mabaya kichwani ndiyo yaliyosababisha kifo cha mvulana huyo.
Upasuaji umefanywa na umetueleza kuwa amedungwa visu kwa kichwa karibu 17 na pia kuna deep cuts kwa upande wa kisogo pande zote mbili, na pia kwa mkono ambapo pengine alikuwa anajaribu kujikinga. Na ni hayo tu ambayo naweza sema kwa sasa, kwa sababu ni mzito, mtoto mdogo kuumizwa hivyo.
Familia hiyo inaitaka polisi kuharakisha uchunguzi ili kuwafikisha mahakamani wahusika wa mauaji hayo, wakisema familia hiyo inaishi kwa hofu. Mwili wa mvulana huyo umehifadhiwa kwenye chumba cha maiti cha Shalom Community huku uchunguzi kwenye kisa hicho ukiendelea. Faith Ndeto, Undugu TV.